Natoka Kyela nakuja Mbeya, sikafika Tukuyu sehemu cha Igogo Yenge, nikajumkia mtoni, ndio nikaanguka. Watanzania nisaidie, natembea mpaka sasa siwezi tembea, natembea sako, nisaidieni Watanzania, nitembea hata baiskeli, baiskeli yangu yenyewe inanisumbua sana, nisaidieni Watanzania. Tanzania ndugu zangu, mimi nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa natembea kabisa kama wengine, nilikuwa natembea vizuri, lakini ni ile sasa ajali nikiwa hivi ni miaka mingi sasa, miaka mingi sasa, siwezi kutembea. Naombeni msaada wenu jamani, nisaidieni.
Naitwa Neema Anyisile Mwakamwelo. Huyo aliyepata ajali ni mdogo wangu mimi. Alipata ajali toka 2006. Alikuwa anafanyia kwenye gari Laksi, walikuwa wametokea Igogwe, nani wametokea Kyela. Walivyotoka Kyela, walivyofika sehemu moja inaitwa Ilenge, wakapata ajali. Tukalazwa naye pale, wakamkimbiza Igogwe, tukalazwa naye kwa muda wa miezi 3 bila kupata fahamu. Pale wakampiga tu x-ray ya kichwa, wakasema ana matatizo ya injury. Wakatufaa, tukaenda rufaa. Lakini pale rufaa tukupata matibabu yoyote kwa sababu tulikuwa hatuna kitu, hatukupata huduma yoyote kwa sababu tulikuwa hatuna kitu chochote. Maana sisi hatuna wazazi, huwa tunajitegemea wenyewe, tunajilea wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kutoka hapo rufaa, tukarudi nyumbani, wakatuambia tu tuwe tunamkalisha nje awe anarudisha kumbukumbu. Kwa hiyo ndo tukawa tunafanya hivyo, tunamtoa nje, kisha msafisha, tunamtoa nje, ndo kumbukumbu zikaanza kurudi, akawa anaongea. Mwanzo alikuwa anaongea vizuri tu. Alivyokuwa anaongea vizuri, kama mwaka mmoja hivi tukaona ulimi unaanza kuwa mzito, hawezi hata kujieleza vizuri. Kujieleza vizuri hawezi. Ndio mpaka sasa hivi tupo naye tu nyumbani, hatujapata huduma yoyote. Na hatuna msaada zaidi, tunategemea tu watu sana sana wa kanisani, kanisa la Lutherani na watu wengine kama wakisikia makanisa mengine huwa wanakuja kumwangalia, wanampa msaada. Na pia hata wanakijiji saa nyingine wanakuja wanatusaidia saidia. Kwa kweli hali yetu ya maisha ni ngumu, hatuna msaada wowote. Nadhani hata tatizo limekuwa kubwa kutokana na kutokupata huduma. Mzima kabisa. Baada ya kupata ajali ndo matatizo hayo yakamkuta, napo alikuwa hatambai kabisa. Alikuwa anakaa tu, nilikuwa nafanya kazi ya kumuinua, nilikuwa nafanya kazi ya kumkalisha, kumsaidia, vyote nilikuwa namsaidia mimi kama mimi. Lakini baadaye tu kwa rehema za Mungu nikakuta mtu anatambaa, anajitoa nje, anaotea jua. Mazingira kama ya Timo, pa kulala sio pazuri. Mazingira nani, kwa mfano usafiri, kutembea, maana sasa hivi anatembelea baskeli. Kwa hiyo inakuwa shida. Basi ndugu wa Tanzania, tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie kwa kweli. Kama hapa nilipo mimi dada yake ndo msaada wa kumshughulikia, kufanya nini. Mwenyewe ni mdhaifu sasa hivi, miguu inanisumbua. Lakini mimi najisikia afadhali kwa sababu naona uchungu ndugu yangu anavyotambaa wakati alikuwa mzima anatembea. Tunaombeni msaada, tunaomba mtusaidie Watanzania wenzetu. Mimi ni dada yake Timo. Kwa mawasiliano, kwa mtu yeyote atakayejitolea msaada, kwa mawasiliano ni 0765 94 50 91.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.